Vijana wangu na pia kwa wajukuu ni wengi tena. Yesu amenipa wajukuu wengi. Nimeshukuru leo, kwangu ni baraka tofauti. Tangu juzi moyo wangu ulikuwa unajiuliza tufanye nini kuhusu watoto. Nikamwambia Jose, tufanye nini? Tukawa tunaongea lakini hatupata mwafaka, twende kufanya nani mikusanyo ya watoto Kigoma nini. Asubuhi nikamwambia George, hapana, Kigoma ni mbali, twende tukutane na walimu tupange kitu kuhusu watoto. Akaniambia sasa kwa sababu na watu amekabidhiwa na wazazi wao, inataka awapeleke tena awakabidhi kwa wazazi, hawezi kuja na mimi. Sasa nikamwambia basi kama nini nitaonana na mwalimu Judicate na Gladness tupange. Na ndio maana tu katika ibada nikamuita Judicate, baada ya ibada tafuta Gladness tufanye kikao. Wakati askofu alisimama azungumza mambo kuhusu watoto, nikasikia moyo wangu umekuwa kama umepoa kabisa, nikasikia baraka.
Amen.
Kwa sababu nimejiuliza ni kama tumesinzia.
Mm.
Kwa sababu imetuliza moyo wangu.
Amen.
Na ninaona kila mtu anaongelea moyo. Ningeomba kidogo na mimi tuzungumzia moyo. Kama Kiswahili changu ausikie, uniambie babu, mimi sisikie. Moyo ni kiungo kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Wale wanaendesha gari ni kama ile nani sehemu ya engine inayotoa ina nani pump inayotoa mafuta ipande ingie kwenye engine, ndio gari hata iwake. Haiwezi kuwaka kama pump imesimama. Hata ungeweka betri 10 haiwaki. Itakuwa kwa sababu haina uhai. Na hii ndio moyo wa mwanadamu. Ni kiungo kikubwa kabisa. Na ndio maana katika nchi zingine kama Ufaransa wanasema mtu amekufa si kwa sababu moyo umesimama. Kwa sababu kanasema moyo umesimama, viungo vyote vinaharibika haraka. Wanasema mtu amekufa wakati bongo haifanyi kazi, kusudi watoe viungo ya kusaidia watu wengine haraka haraka, watoe moyo, watoe figo, kwa sababu moyo ukisimama viliobaki vinaharibika haraka, kwa sababu kuna mzunguko tena wa damu. Kumbe moyo ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu. Na vile vile moyo unasababisha tuingie kwenye mambo magumu, au tuchukue hatua mbaya, au tuumie sana. Ningeomba msomaji wetu mzuri asome kwa sauti. Ningeomba muziki shuke sana. Kama mtu atasinzia kwa maneno yangu asinzie, asibebwe na muziki.
Zima tu.
Yeremia 17:9. Yeremia 17:9 mpaka 10. Atusomee.
Yeremia 17:6 mpaka 10.
9, 9.
9. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Moyo huo mdanganyifu kuliko vitu vyote, viungo vyote. Katika Biblia ki lugha zingine inasema kuliko viungo vyote. Endelea.
una ugonjwa wa kufisha,
Una magonjwa, una matatizo isiyoisha.
nani awezaye kuujua?
Ni nani anaweza akajua moyo wa mwanadamu? Moyo wako unaweza kuwa umenichukia, lakini mdomo utasema nakupenda.
Ni kweli.
Endelea.
Mimi Bwana
Anayejua ni yule aliyeitengeneza Bwana. Endelea.
nauchunguza moyo
Anapoitazama anaichunguza. Endelea.
na vijaribu viuno,
Anajaribu, anapima viuno.
hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake.
Basi, amen.
Baba uliye juu mbinguni, kanisa ni lako, watu ni wako, mioyo yetu ni mali yako, unaijua, unaichunguza, unaipapasa. Mioyo yetu ni wazi mbele ya macho yako. Nahitaji mchana, asubuhi, Mungu wetu, mioyo ya watu wako iwe tayari kusikia neno lako. Baba, neno lako ni tayari, iwe matibabu, itupe uwezo wa kuchunguza mioyo yetu wenyewe binafsi na kufanya hatua mpya. Asante Bwana wetu, ni katika jina la Yesu, amen. Fungo kubwa ni moyo. Tangu Jumatatu askofu amesema tulikuwa na mafundisho, si mafundisho ya kawaida, ni chuo, ni chuo kabisa tuliopata, imetusaidia kuelewa matatizo ndani ya moyo wetu. Huku Kigoma kulikuwa mzee mmoja. Huyu mzee alienda kuvua, kwa sababu Kigoma kuna tabia mbili, kuna watu wanavua kwa kutoa mara moja, kuna watu wanaweka neti, anakuwa kama ametega, anaweza kurudi kesho. Huyu mzee amepita kwenye sehemu aliweka ile neti, nasema kwa sababu huku si wavuaji, ile neti yake aliangalia nyavu, hamna kitu.
Unaita nyavu.
Alipoenda karibu ya pembeni ya rafiki yake akakuta samaki wamebana. Moyo wake, macho iliona, lakini macho haina uamuzi. Moyo akamwambia, nitarudi nyumbani vipi? Moyo inamwambia, macho imeona, moyo inamwambia utarudi nyumbani vipi na huyu kwake kuna samaki? Huyu baba akafanya hatua, akasema hapana, siwezi nikiiba cha watu kisiwe cha kwangu. Akatoka. Basi anapofika kwenye nchi kavu, moyo unamwambia unaenda vipi nyumbani? Akarudi akasema mikono yangu haitachukua. Sasa wewe moyo chukua sasa, mimi sichukua ya watu, mimi sichukua ya watu. Akaanza kulia. Moyo una ugonjwa. Huyu mwenye samaki akaja akasikia mwenzake analia, moyo wake ukapata fadhila, akamwambia simama, kuna nini? Akasema, ndugu yangu, moyo wangu unanisumbua, unataka nichukue samaki zako wakati kwangu hamna. Huyu ni moyo. Moyo ndio unasababisha binti anaenda shuleni au chuo, anakutana na kijana, kijana amesimama anamwangalia macho, macho inaona tu, moyo inapasuka, anachanganyikiwa. Ukamuuliza ulimpenda namna gani huyu mtu? Moyo wangu ulimuona tu, macho ikamwona tu, moyo ukaamua. Kumbe moyo unaweza kuamua vitu visiokuwa vizuri. Na ndio maana inasemeka moyo, wa time wa peace and reconciliation wanasema moyo ndio makao makuu ya ubaya wote, na moyo ndio inaumia kwa yote tunapita. Mimi mbeleni niliwaza mambo, wanazungumza mambo kama yale. Kifo cha Gideon kilivunja, kiliumiza moyo wangu. Sasa nikawa na mtu anayenipa faraja kidogo, mke wangu anakwenda mimi. Alipokufa moyo wangu ulipata madonda makali. Sasa ninaenda sehemu moja tunanunua majani ya ng'ombe huko Bagamoyo, napaki gari, nashuka, wale vijana wanakimbilia kwenye mlango wa abiria, wanafungua, mama karibu. Mimi nawaambia mama yupo. Huyu kijana ananiambia, leo umemwacha mama? Mimi nawaambia mama yupo, amefariki. Kijana akasema yo mama yetu. Aliposema yo mama yetu, nikasikia kama mshale hamkuki imeingia hapa, nikasikia maumivu makali sijawahi kusikia. Pale pale nikaona giza, niko chini. Mara moja pembeni ya ile shamba kuna mwanajeshi mstaafu Na ni daktari. Akaja haraka, wakati vijana wanalalamika, wakanipakia kwenye gari, akachukua gari, tukaenda hospitali. Wakapima. Wakasema moyo umeshtuka. Nikiendesha gari nikakumbuka moyo wangu. Nikasema hapa naweza nikafanya niende kwanza hospitali. Wakati mwingine tunaenda sehemu isikuwa rasmi kutusaidia, au inaweza kuwa na msaada kufuatana na hali tunayo. Nimeshindwa kuomba, acha niwaambie ukweli, kwa sababu moyo wangu umeumia. Nafika kwa daktari hapa Moi Clinic, daktari andika vipimo vingi, angalia mafuta, angalia mishipa ya moyo nini nini. Nimeenda tangu saa 2, majibu inatoka saa 9. Ananiita, ananiambia mzee, mimi nashtuka. Moyo wa wewe, vitu vinasababisha moyo ni mishipa ya moyo na mishipa inayozungusha damu. Mishipa yako ni nzuri. Nimeangalia mafuta, hauna mafuta. Unakula nini kwa umri wako wakati hauna mafuta mwilini kama watu wengine? Ninaona tatizo ulilo nayo, una vidonda ndani ya moyo wako. Ni vya muda mrefu. Mkako alikufa lini? Nikamwambia, akaniambia hapana. Hii ni kidonda kilikuwa, lakini hii inachokoza tu. Sasa hakuna dawa ya ugonjwa kama huu, na utenda kupata ugonjwa mkubwa kuliko wa moyo. Dawa ilipo na kupa vidonge. Hivi vidonge ukasikia tu maumivu, kabla usikie tu kama ile mkuki imekupiga, meza kimoja mara moja. Tembea kwenye gari. Nikaanza. Akaniambia lakini unaweza kunywa kimoja kwa siku. Si rahisi maumivu irudi kwa siku moja mara mbili mara tatu. Nikaanza kidonge. Nikameza, inaniletea kitu kama mawenge, kama starehe fulani. Unasikia kama raha fulani. Sasa ukikumbuka tena paka pale pale maumivu inarudi. Nikaanza kumeza vitatu kwa siku. Nikasema hapa nimekwisha. Ikanibidi nifanye nini? Nikaenda kuzungumza na daktari mwingine. Akaniambia bwana, ile kitu akipone. Akaniambia majani ya stafeli tumie kwa wiki nzima. Nikatumia ile majani nikapona. Lakini kidonda kinabakia ndani. Kwa sababu moyo ni makao makuu ya mawazo yetu yote. Moyo ndio inasababisha mtu uliyempenda umuue. Kitu kinawaza kinaweza kikakomaa, lakini maamuzi ya mwisho ni ndani ya moyo wako. Watu wengi wanaenda kanisani wana moyo ulioumia. Akamwona mke wake anaumia, mke akaona baba anaumia, lakini haongei. Watoto hivyo hivyo, wengine ni Wakristo kwa Wakristo. Akaona tu fulani moyo inapasuka, pwa, isha pasuka, analeta kitu kinaitwa unafiki. Mimi sipendi kuwa mnafiki. Bwana asifiwe. Anamwambia Bwana asifiwe, umo moyo anamwambia angekufuata hapa leo. Kwa sababu moyo wake una kidonda, una chuki. Kwa sababu moyo ulishaharibika. Moyo wangu ukashika tamaa nini ukaenda kwenye kiti ya nani ya askofu. Moyo wangu ule utaletea akili yangu ile kitu inasemeka daraja ya uongo na mtu tulifunzwa. Nitambandikiza dhambi aliyokuwa nayo. Na nimeitengeneza ndani ya moyo wangu kwa sababu una maumivu ya kitu ninataka na sipendi, sipati. Lakini kuna kitu yule daktari ni kijana sana kama vijana wetu tu. Aliniambia mzee, sasa kwa hali moyo wako umekuja, umekuwa. Mtu akakwambia kitu chochote, kama ukisikia akili yako na moyo wako haikubali, umjibu, usijali kwamba ataumia ataumia. Kwa sababu wewe ukibaki na ile kitu ndani ya moyo wako, kwa sababu una donda, ile donda itaumia sana kwa sababu haijakauka. Nilipopata hii masomo, mimi niliona kama yule daktari alifanya kwa uwezo wa kile alisomea.
Lakini hii ya kiroho hangeingia kwa sababu ya kiroho iko kwa hii university. Hii ni chuo. Ina vitabu vingi, humu na kila kitu. Kama hujafika huku Bwana, hata una madegree, hauwezi kujua vilivyo humu ndani.
Amen.
Ndio Bwana akasema imefichama kwa wenye akili, ikafunuliwa wajinga na watoto wachanga. Hii ni kitabu chenye uwezo, mtu mwenye kuwa alifunzwa na Mungu, alijua kuandika na kusoma, lakini anaweza akageuza maisha yako.